Kuelekea siku ya mwanamke duniani nakukutanisha na Mary Peter Mashashanga. Huyu ni mwanamke wa aina yake aliyeamua kusimama na kuudhihirishia umma ya kwamba kazi yoyote anayofanya mwanaume basi mwanamke akiwezeshwa anaweza kuifanya. Mwanamke huyu anafanya kazi ya udereva, kazi ambayo imezoeleka zaidi kufanywa na wanaume. Anaendesha magari makubwa, mabasi, hice na magari mengine. Hata mimi mara ya kwanza kumwona nilishangazwa na anachokifanya. Nikajiuliza maswali mengi sana. Anaweza vipi kumudu yale yote ambayo madereva wanakutana nayo barabarani? Na je, vipi zile safari za usiku anaweza vipi kukabiliana nazo? Nimezungumza naye mengi sana. Kwanza amenisimulia maisha yake yalikuwaje mpaka kufikia kuwa dereva. Kwa nini yeye amechagua kazi hii yenye changamoto nyingi sana na kuacha zile kazi zilizozoeleka kufanywa na wanawake. Amenipa sababu ambazo pengine zinaweza kuleta msukumo kwa wanawake wengine. Zaidi mimi nikataka kujua matukio makubwa anayokutana nayo kwenye safari za usiku. Ndipo akanisimulia mazito na ambayo hatokuja kuyasahau. Labda nikudokeze kidogo baadhi ya matukio aliyowahi kukutana nayo. Anasema kwa mara ya kwanza anapata tenda alifurahi sana, lakini alikumbwa na tukio ambalo hatokuja kulisahau. Anasema alipata kazi ya kuwasafirisha viongozi wa dini mkoani. Alifurahi sana na hiyo ikamfanya kuzidi kuwaheshimu sana madereva. Na anasema kama isingekuwa msaada wa Mungu au uzoefu aliokuwa nao, basi ingekuwa shida nyingine.
Kipindi naanza kuendesha Costa hapa tulipata kazi ya kuwapeleka wachungaji Arusha. Hey. Kwanza nilikutana na njia ngeni ambayo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuipita. Kutokea Dodoma kwenda Arusha lazima upite njia ya Babati. Unapita Kondoa kwenda Babati. Sasa nilikutana na hiyo milima huko, zile down za Kolo.
Mary alikumbwa na kitu gani? Ingia YouTube, search Ngasa TV, utaweza kuyasikia yote hayo na mengine mengi. Natumaini mahojiano haya yataleta msukumo mkubwa sana kwenye jamii kwa jinsia zote, kwa maana kwa wanaume na kwa wanawake. Cha kujifunza zaidi, hatupaswi kuchagua kazi. Mary anazungumziwa kiutofauti na wafanyakazi wenzake. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami. Unaweza kuja pale tukashauriana mengine mengi. Ngasa TV.
Naitwa Mary Peter Mashishanga. Nimezaliwa Dar es Salaam na nimepata elimu yangu ya msingi Dar es Salaam, shule inaitwa Uhuru Wasichana. Nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Nashukuru Mungu nikamaliza salama, nikapata elimu yangu ya sekondari Mbeya, shule inaitwa Ndembela. Ni shule ilikuwa ya mchanganyiko, shule ya Sabato, na pia sikupata changamoto yoyote zaidi zaidi kulikuwa kuna baridi sana, lakini kiafya sikupata changamoto yoyote mpaka nikaja nikamaliza. Nikaja nikachukua elimu yangu ya chuo, nikapata diploma ya social work, kazi jamii, katika chuo cha ustawi wa jamii kilichopo Kijitonyama, Dar es Salaam. Pia sikupata changamoto yoyote, niliweza kumaliza salama elimu yangu ya chuo. Maisha ya shule yana changamoto nyingi. Na si unajua tena walimu wana changamoto zao, ukichelewa, ukifanyaje, lakini tuliweza, Mungu alitusaidia, tuliweza tukapita hizo changamoto salama na nilifaulu mtihani wangu wa form 2. Nikaja pia nikafanya vizuri kwenye mtihani wangu wa form 4, japokuwa sio sana, lakini nilijitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Nikafanya hiyo nilopata, Mungu alinisaidia, nikafika.
Nyumbani baba na mama form 4 hapo matokeo yako yalikuwa namna gani kama hivyo, hajawahi kusema kwa namna yoyote ile na nini?
Hapana, sana sana walikuwa wananipa motisha ya kuweza kusonga mbele. Wakafanikiwa kunipeleka chuo, huko nikaanza certificate ya kazi jamii, social work, katika chuo cha Kijitonyama pale ustawi wa jamii. Nikasoma pale miaka 3 ya chuo. Nimemaliza chuo pale nikapata astashahada, nikaja nikapata kujifunza vitu vingi na changamoto nyingi ambazo zinatokea chuoni, ambazo zipo na ni kawaida pia kutokea katika mazingira ya chuo. Ni vitu vya kujifunza kila siku. Maisha ya chuo yana ugumu na wepesi. Cha muhimu ni kufocus What you are going to do there, na ujue ni nini kimekufanya ufike pale. Kwa hiyo changamoto kuna kufeli, kuna assignments pia ambazo tunapata na vitu mbalimbali ambavyo vinatokea. Kuna ile kwamba si unajua maisha ya chuo, usipoingia darasani ni wewe, lakini mwisho wa siku mtihani wao lazima ufanye nini? Ufanye. Kwa hiyo changamoto zipo, unaweza ukaskip nini classes, lakini mwisho wa siku testi zao lazima ufanye. Kutokana na changamoto ambazo zipo za ajira, nikaja nikapata motisha kwa baba yangu Mzee Peter Mashishanga. Akaniambia kwa nini usifanye kitu ambacho unacho cha ziada ambacho ni ujuzi wako unafanya, kwa nini usiendeleze hichi kitu? Basi na mimi nikaona nimsikilize babangu. Safari yangu ya udereva ikaanzia hapo, nikaenda kusoma chuo cha ufundi polisi, nikapata elimu yangu ya awali ya udereva, nilipata pale Dar es Salaam. Baadaye nikaja nikasoma NIT course ya VIP. Kwa hiyo ndo rasmi maisha yangu ya udereva yakaanzia hapo. Kwa mara ya kwanza naenda kuomba kazi katika ofisi za Tours Dar es Salaam. Ilikuwa 2018. Nilienda pale na mzazi wangu. Baba yangu alikuwa ni motisha kubwa sana kwangu. Amekuwa akinipush kufanya hichi kitu, akinipa faida, yaani alikuwa ni kama niseme ndo alikuwa helper mkubwa sana wa kunifanya nifike hapa nilipo leo. Na yeye ndo alini escort pale, tumeenda kwenye kampuni ya Tours, tukaomba kazi, tukawa tunafanya. Kwa hiyo nimefanya kazi ya Tours miaka kama mitatu au tuseme mitatu, miwili na nusu au mitatu. Nimefanya pale Dar es Salaam. Na baadaye ikatokea changamoto hapo katikati, nikasimama kutokana na sababu ambazo zilishindwa kuzuilika za kibinadamu. Lakini baadaye nikafanikiwa kuja Dodoma. Bado babangu alikuwa behind kunifikisha hapa nilipo, na hatimaye niko hapa. Changamoto hizo zipo. Zipo, na sio kwa watu ambao ni waajiri tu, hata kwa wale watu ambao unawahudumia na wenyewe pia wanakuwa na changamoto zao. Lakini kikubwa ni kutumia hekima zaidi katika kila unachokifanya. Kwa hiyo kutumia hekima ndio ilinifanya nikaweza kuvuka hivyo vikwazo na hizo changamoto zote, na sana pia kumuomba Mungu.
Wewe ushakutishia labda kuachishwa kazi kwa sababu labda umekataa kufanya kitu fulani?
Kwa historia ambayo nimepitia mimi, hicho kitu mpaka dakika hii hakijawahi kunikuta. Na hizo changamoto nafanya kuzisikia kwa wengine, lakini mimi Mungu amenisaidia sijakutana nazo. Tukio ishawahi kunitokea ni kwamba pale unakuta unafanya kazi lakini mteja naye anakuja na mwongozo wake tofauti. Kwa hiyo ukikataa kufanya vile anavyofanya, anavyotaka yeye tofauti na ofisi inavyosema, anakurecommend vibaya ofisini. Kwa hiyo anatuma email kwamba dereva amekuwa sio sawa. Kwa hiyo hizo ni changamoto pia zinatukuta na ni tukio ambalo siwezi kusahau kwa sababu mteja alinirecommend vibaya kwa matakwa mengine tofauti na yeye alivyokuwa amepanga ofisini.
Okay. Sawa. Kwa hiyo uliacha kazi au ndio hizo uliniambia kwa sababu ya kinanilia ukabidi uondoke?
Hapana, sikuweza kuacha, lakini tulipata tu adhabu kiofisi.
Sawa. Umefanya kwa muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Dodoma, tusimulie Dodoma sasa mpaka unafika hapa Dodoma ilikuwaje mpaka ukisha kupata kazi na vitu kama hivyo? Baada ya kutoka huko mpaka hapa kwa
Nimetoka huko, nimefika Dodoma. Kwanza nilikuja kwa ajili ya kujifunza jinsi ya kuendesha gari hizi kubwa za abiria, na nilipofika hapa nimepata kujifunza kuendesha Coaster, na ndo safari yangu ya kuendesha gari za Coaster imeanzia hapa. Baada ya kujifunza, nikawa naendelea kufanya.
Sawa. Comments kutoka kwa labda wanawake wenzako na nini kwamba bana hiyo kazi unayofanya inakuwa kwaje? Je, kupata comments kutoka marafiki zako na nini au wanawake wenzako?
Comment ni nyingi na sio mbaya, ni nzuri, wanakuwa motivated Wanafurahia, wanakuwa inspired pia na kitu ambacho mimi nafanya. Kwa watu wengi wame promise kuingia kama mimi ninavyofanya, na wengine wameshaanza process za kufanya kutokana na kwamba wananiona mimi nafanya, na wenyewe wamekuwa inspired. Ngoja niwaelezee changamoto yangu kubwa niliyokutana nayo sasa. Kipindi naanza kuendesha Coaster hapa, tulipata kazi ya kuwapeleka wachungaji Arusha. Hey. Kwanza nilikutana na njia ngeni ambayo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuipita. Kutokea Dodoma kwenda Arusha lazima upite njia ya Babati. Unapita Kondoa kwenda Babati. Sasa nilikutana na hiyo milima huko, zile down za Kolo. Hey, mpaka kuja kuifikia Babati, alafu tulipita usiku. Hey, zile down na ile milima na ugeni wa barabara na usiku. Watu kule ndani kila mtu naona alitamani hata kusimama. Unaona kila mtu alikuwa anatamani aje kusaidia kufunga breki. Lakini ule uoga ambao watu walikuwa nao, na mimi nikasema Mungu nisaidie niweze kufika salama. Kwa hiyo zile kwa changamoto ni kubwa ya kuendesha gari usiku, njia ngeni na down za milima ya Kolo, nadhani mnaijua ilivyo mikali namna ile, mikubwa afu mikali. Kwa hiyo changamoto sitaka nisahau. Bora ningepita mchana, lakini usiku poli kwa poli ilikuwa ni changamoto sana.
Watu kwenye basi ilikuwaje na nini?
Walikuwa wanasimama wengine mpaka unajua wanachungulia dereva anafanya nini, afu mwanamke kwani atatufikisha salama huyu? Lakini Mungu alivyo mkubwa, niweza kufika salama na kila mtu alifurahia safari yake.
Njiani kule wakati unaendesha wewe hofu yako ilikuwaje?
Nilikuwa nina hofu, yani nilikuwa nina hofu sana mpaka mikono ilikuwa inaloa jasho. Unajua mikono inaloa jasho, kuna wakati unasikia baridi, unasikia joto. Sasa Mungu wangu, mbona njia ngeni naweza kufika salama kweli? Lakini Mungu anisaidia na ile ujuzi kwamba unatembea na vibao, alama za barabarani, kwamba unajua hapa kuna kona inaenda kukata hivi, tuta au nini, alama za barabarani za kuonyesha kwamba kuna daraja, maporomoko. Kwa hiyo alama za barabarani pia ni muhimu, zinasaidia, lakini changamoto kubwa ni hiyo nilopata kukutana nayo kipindi naanza kuendesha Coaster.
Na ulivyofika ikawaje? Yani nataka niambie kitu cha kwanza kifanya ulifanya kitu gani wakati ulifika tu?
Nilipofika kwanza nikanywa maji, nikashusha pressure kwanza, alafu ndo nianze kupumua. Lakini wale watu walifurahia kutokana na huduma ambayo niliwapatia, wakafurahi na mpaka leo tunaendelea kuwasiliana nao vizuri na wanatupa kazi nyingine.
Sawa. Wewe una tofauti na hiyo hamna ingine unakumbuka?
Nyingine ambayo naikumbuka bana ya Bukoba. La, la, la. Bukoba ni kipande kingine. Kwanza mbali, alafu ina down zile na yale mapoli. Sitaka nisahau jamani, Bukoba.
Ilikuwa tokea unatoka asubuhi mpaka unafika.
Kwanza tuliondoka usiku pia. Tumeondoka Dodoma saa 8 usiku mpaka tunafika Kahama asubuhi. Ilikuwa mida kama ya saa 5 5 hivi. Kwa hiyo kutoka pale kwenda Bukoba, kuikamata Bukoba, sio unapita zile vijiji vya Nyakanazi sio na nini. Na Bukoba ni kuna down nyingi. Kwa hiyo lazima wewe unatumia akili sana kuweza kufanyaje kupita katika zile down, kwa sababu ni kushusha, pandisha, kushusha, kupandisha. Kwa hiyo inabidi utumie akili nyingi na akili wewe, yani wewe umetulia kwa ufupi. Na ile njia pia sikuwahi kukutana nazo, zile down za Bukoba sijawahi kukutana nazo.
Sawa. Kwa hiyo wewe kwa mfano sasa labda una malengo gani? Yani nataka uniambie malengo yako kwenye hii kazi, au labda wewe unafanya tu labda kwa kipindi fulani afu utaiacha, labda siku moja unatamani uje ufanye kazi ya serikalini na vitu kama hivyo.
Malengo yapo na huku nilipoanza ni mwanzo, lakini natamani kufika mbali. Natamani kufika mbali, nije nifanye kazi na watu wakubwa pia, nifanye kazi serikalini, nifanye kazi kwenye mashirika makubwa, kwa sababu naamini nitaweza, naamini naweza na nina ujuzi mkubwa pia wa kufanya. Kwa sababu kuendesha Coaster pia ni ujuzi tu mkubwa ambao Mungu amenisaidia nimeweza kuutengeneza, na kutokana na inspiration niliyopewa na babangu nimeweza kufika hapa.
Sawa. Kwa wanawake wenzako ambao wao wamekaa tu, labda unawaambia kitu gani? Unawaambia kitu gani wanawake wenzako?
Wanawake wenzangu tunaweza, sio kwamba ni wanaume tu, lakini tunaweza. Na sasa hivi Mungu amesaidia wanawake wengi wapo wanafanya hii ujuzi pia. Watu wengi sasa hizi wamekuwa inspired kwamba na wenyewe pia wanaufanyia kazi. Naomba tuamke tufanye hii kazi, sio kwamba ni kazi ya kudharauliwa, hapana. Ni kazi ambayo ni ya heshima, watu wanalea watoto, watu wanasomesha watoto, people are getting rich kutokana na hii kazi, na ni ya heshima pia. Kwa hiyo tuamke, Tuwe imara, tuweze kusonga mbele.
Kwa jina naitwa Athmani Rajabu, naishi mkoa wa Dodoma. Pia nafanya kazi ya costa za kukodisha. Kwa jina maarufu sasa hivi watu wengi wanapenda sana kusema special hire. Pia ningependa
Unamzungumziaje bibi eh?
sana kumzungumzia dadangu, niseme dadangu, ufanyaji kazi wake,
Hey kaka.
mambo yake mengine kiujumla.
Anakuja.
Pia nakumbuka kuna siku moja, siku ya kwanza, safari yake ya kwanza, japokuwa tupo naye gari moja kwa sasa, yupo katika gari yangu mimi na nafanya naye kazi mimi. Naweza nikasema kwanza kwa asilimia kubwa sasa hivi mimi napumzika kiujumla. Kazi nyingi sana nafanya kutokana nataka kumpa changamoto sana za barabarani, azifahamu, ili kesho na kesho kutwa hata asipokuwa kwenye gari yangu aishapata kazi mkoa mwingine, sehemu nyingine, labda ndani ya mkoa huu, akifika sehemu asishangae kukutana na changamoto, ili aseme kwamba nilishaipitia before. Kazi zetu sisi tunakodiwa, tunasafirisha misiba, maharusi ndani ya mkoa, pia na kazi zozote kiujumla tunafanya.
Utendaji kazi wake ushakusafiri naye siku moja, tukio yote ambayo ulishatokea ukiwa naye?
Tukio moja ambalo nikilikumbuka nakuwa nafurahi, abiria wetu hawa. Nilipata kazi siku ya kwanza, tunaenda Iringa. Nilikuwa nimebeba maiti, tunaenda Iringa kuzika. Kiukweli walitarajia mimi nitaendesha gari, lakini niliwafanyia kama surprise abiria wangu. Maana abiria wa Costa huwa wanajirudia, wanapiga simu, bana tumepata hichi, naomba tuondoke wote, hivyo kutokana na unavyowahandle wale wateja wako. Kwa hiyo wakajua nitaenda na gari mimi, japokuwa nilikuwa ndani ya gari lakini sikuendesha gari. Nafika safari, tunaanza safari, wakaona mbona huyu kaja na mdada, vipi, changamoto nini, mbona mdada tena? Mbona abiria yetu sisi, make passenger ya Costa ni watu 28. Sasa lakini wakashangaa mbona kapunguza siti, vipi tena huyu? Niliwaachia taharuki kwa upande wa pili, niliwaachia taharuki. Mwisho wa siku tumeshapakia mwili, tunaanza safari, wakaona mtu anawasha gari, anaingia ndani ya gari. Walikuja kuniuliza vipi, mbona hivi? Mimi nilifurahi kwa sababu nawajua na ni abiria yangu, mimi ni watani zangu. Sawa? Niliwaambia ngojeni leo muone shughuli ambayo hamjawahi kuitarajia kiupande wa pili. Kweli walipiga moyo konde, wakasema sawa. Tukaanza safari. Mimi nilikuwa na amani tele kwa sababu nishamfahamu utendaji wake wa kazi. Ila changamoto ilikuwa kwa abiria wangu. Kulikuwa na wanawake na wanaume ndani ya ile gari. Lakini changamoto wenyewe walikuwa na wasiwasi. Kuna mimi nilikuwa nimesimama mlangoni pale. Kwa kuna siti yangu moja imebaki, lakini mimi nikawa nimesimama kwa ajili tu ya kunyoosha nyosha mgongo basi. Kila nikitazama nyuma naona abiria yangu amani inakuwa ndogo. Kwa sababu kwa Dodoma nataka niseme ni mwanamke wa kwanza kuendesha Costa za kukodisha Dodoma nzima. Sawa? Na wenyewe ilikuwa kawaida yao, hawakuwahi kuona mwanamke katika gari zetu za kukodisha. Kweli walikuwa kila kidogo wanataharuki, wanaangalia vipi. Muda wote hawakukaa na amani ile, kwa wananyoosha shingo juu na kuangalia dereva anafanya nini. Sawa. Hatua ya pili ambayo ilikuwa inawatisha watu, labda niseme kwenye labda ku overtake. Unajua ku overtake hata kama ni dereva rafiki yako, sawa, akianza ku overtake lazima uwe care kumwangalia anafanya nini. Sawa? Maana overtaking ina mambo mengi sana. Kabla ya ku overtake lazima uangalie gari yako ya kushoto unayo overtake ina uwezo sawa na wewe, kama haina uwezo sawa na wewe itakuwaje hapo mbele, umeshaelewa? Lakini nilifurahi anafanya vizuri, akiovertake anaenda kwa speed inayotakiwa, anarudi kwa speed inayotakiwa. Actually, na ukiangalia sana gari zetu si Costa za kukodisha zipo katika mfumo wa VTS. Umeona eh? Ni mfumo ambao unaonya speed. Sawa eh? Kwa hiyo nilikuwa na enjoy mimi nikaa katika gari yake akiwa anaendesha nakuwa na amani sana. Umeona eh? Kweli ana overtake, abiria wanashtuka. Vipi? Wakija anarudi, anaendesha gari yake kama inavyotakiwa. Tunafika, tulipandisha mlima mmoja almaarufu unaitwa Nyang'oro, kwa mtu yote ambaye amesha kupita ule mlima.
Ni mlima ambao una urefu wa kilomita almost kilomita 9 au 10 kuupandisha. Umeona? Kilomita 10 ni sawa sawa unaweza ukatembea kwa muda wa dakika almost dakika 10 kwa kupandisha au 20, kutokana ni maeneo makali. Ila kwa tambarare kilomita 10 unaweza kutembea ndani ya dakika 10, 12, lakini kwa mlima ule kupandisha kilomita 8 au 9 ni almost unaweza kumaliza nusu saa hadi dakika 25. Umeona? Lakini kweli kapandisha, amani ya wale abiria ilikuja kupatikana baada ya kupandisha ule mlima. Kwa sababu ule mlima ukiuangalia kiupande wa pili, kama unapanda ukiangalia kulia kwako ni parefu, kwa sababu unaweza kuwa unaiona gari ya mbele yako ipo hapo juu tu kidogo, lakini kuifikia huwezi kuifikia. Kwa hiyo changamoto zake una kona kali. Sawa eh? Ule mlima unaweza kumwambia abiria nihesabie kona zipo ngapi. Kabla ya kumaliza mlima anaweza akawa ameshalala. Umeshaelewa eh? Lakini tumefika salama, tumezika, tukarudi. Cha kwanza, cha pili, baada ya kufika Dodoma walimfurahia sana. Sawa? Tushafanya kazi nyingi. Sasa hivi inaweza katokea kazi ya serikali au inatokea kazi binafsi yoyote, naweza nikapumzika nikamwambia fanya kazi. Anaenda peke yake, mimi bila kwenda. Umeshaelewa eh? Sasa hivi inafikia hatua kwamba naweza nikasema kwamba leo naumwa, sawa bana, sitokuja. Umeshaelewa eh? Anaenda kuchukua gari, anaamsha, anaweka ofisini, anafanya kazi. Kama haijatokea kazi, maana kazi zetu sisi unaweza ukaja na gari ofisini ukakaa, mwisho wa siku kazi haijapatikana utarudi nyumbani. Safari ya pili ninayoikumbuka ambayo nilikuwa nafurahi sana, safari ya Arusha. Safari ya Arusha kwa watu wanaokaa ukanda huu wa Dodoma, huwa tunapitia njia ya Kondoa. Na njia ya Kondoa, ukishatoka Kondoa mjini pale bicha kuelekea Arusha, kabla ya kufika Arusha kuitafuta Babati, kuna milima mikali sana kwa mtu yeyote yule anayefahamu. Mlima wa kwanza Kolo. Kolo ni mlima mmoja hatari, pia ni mlima ambao una onyo kabla ya kupanda na kabla ya kushuka. Ule mlima una, cha kwanza, una kona zisizopungua kona 6 kupandisha, kona zenye zege. Maana kuna kipande fulani ukipanda lazima ukutane na lami, inaacha lami inaanza zege. Umeona eh? Ule mlima ukiwa na abiria tu wenyewe, ukiwa na dereva, hata kama ni dereva wa kiume, abiria lazima afanye ashtuke kuona mazingira aliyopo, mazingira yapoje, dereva wao anaendeshaje gari yake, umeshaona? Lakini nashukuru Mungu alipanda salama, akamaliza salama, na kipande cha kutoka Kolo kuacha ule mlima Kolo kuanza kuelekea labda Masawi, Bukuru, vijiji vya katikati kutafuta Babati. Karibia vijiji vyote, tambarare ni ya asilimia chache sana. Dauni na kupandisha milima ni kwa asilimia kubwa sana. Kukaribia Babati kuna mlima unaitwa Bonga. Mlima Bonga una kilomita kama 2 au 3 kushuka. Lakini nashukuru Mungu alishuka salama, akamaliza salama. Tumefika Babati, tumekaa, abiria kuwa na amani, wamefurahia. Mwisho wa siku kuna abiria wengine wanampa promise ya kazi, wameshaelewa eh. Na hivyo mimi ndo ninavyopenda hiyo hivyo. Kwa sababu kama hii ikiwa mwanzo leo ikiwa mwanzo kwamba watu wamemuona kupitia hii kazi, na hakika atafika mbali.